Wa mkoa wa Kaskazini Pemba Omar Khamis Othman amesema taarifa za uhakika walizopokea kutoka Mombasa nchini Kenya ni kuwa watu hao wameonekana huko na chombo chao wakiwa wazima.
Watakapoonekana pahala popote, sehemu yoyote, basi tujulishwe. Sasa bado wito wetu kwa wenzetu ni huo huo kwamba watakapoonekana wengine popote basi tujulishwe. Tunajipa imani kwamba wengine wako hai, lakini imani yetu haiko 100%, iko nusu nusu, maana bado wako baharini. Hatuna uhakika kama wazima au wameshapoteza maisha yao. Sasa bado tunawaombea dua, Mungu ajalie waweko wazima ili tuwapate.
Naye naibu waziri wa nchi afisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za serikali ya mapinduzi Zanzibar, Shamata Hamisi Shame amesema bado jitihada zaidi za kuwatafuta zinaendelea kwa hao waliobakia.
Bado majonzi na simanzi zipo katika jimbo letu la Micheweni, hususan katika kijiji cha Shumba mjini, hususan jamaa na ndugu na marafiki ambao nao kwa njia moja ama nyingine bado hata wale ambao wameweza kupatikana kidogo tumeweza kupunguza machungu, ijapokuwa bado machungu tunayo, kwa sababu kama kati ya wote nane ambao wamepotea sasa hivi tuna watatu, mmoja ndio kishafariki huyo tunavyoamini, lakini hawa wanne wao hatujajua hatima yao ikoje. Lakini kiufupi ni kwamba majonzi yameanza kupungua na tayari bado matumaini katika wananchi wa jimbo letu la Micheweni, bado walio wengi wanakuwa na matumaini, kama sisi wenyewe wengine viongozi tunakuwa na matumaini, bado tunaamini inawezekana lolote linaweza likatokea, kwamba tukiamini pengine tunaweza tukapata wako hai kwa jinsi mkondo huu unavyopeleka maji katika maeneo hayo.
Baadhi ya waokozi walioko baharini kuwatafuta wamesema leo hali ya upepo imepungua ukilinganisha na siku za nyuma, na wanapata nafasi ya kwenda mbali zaidi kuwatafuta katika maeneo tofauti ya baharini, kwenye fukwe na maeneo ya karibu, ili kuhakikisha kuwa watu hao wanawaona wakiwa wazima au wakiwa wamekufa.